Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Tumaini tawi la Dar es Salaam wamejitolea damu katika hospitali ya Palentina iliyopo Sinza jijini hapa na kuhamasisha jamii kujenga utamaduni wa kujitolea damu ili kuokoa maisha. Mwandishi wetu ana taarifa zaidi.
Ni wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Tumaini tawi la Dar es Salaam wanaochukua shahada ya mawasiliano kwa umma wakijitolea damu, msaada wa vitu mbalimbali kwa wagonjwa na kufanya usafi wa maeneo ya hospitali ya Palentina iliyopo Sinza jijini Dar es Salaam.
Na tunafanya hivi kwa ajili ya kuwa karibu na jamii yetu, na si kama wanafunzi ambao tunajifunza somo la public relations tunawajibika kwa ajili ya jamii. Sasa unapokuwa mwanafunzi ukitimiza wajibu wako ipasavyo katika kupata taaluma kile ambacho unafundishwa, na imani kwamba tukishamaliza masomo yetu tukienda uraiani katika mashirika ambayo tutapata nafasi ya kuajiriwa na maeneo mengineyo, tutakuwa ni maafisa uhusiano waliokuwa bora wanaotambua nini thamani ama wajibu wa kurejesha kile ambacho mnakipata kama shirika katika jamii ambayo inawazunguka.
Ni muhimu sana kuweza kujitoa kwa ajili ya masuala kama haya, lakini sisi kwa sababu ni sehemu ya somo letu tumeona kwamba ni heshima kubwa sana kuja kushiriki tukio ambalo kijamii ni la muhimu sana.
Katika masomo tunayosoma, iwe katika ngazi yoyote, elimu kwa vitendo ni changamoto kubwa katika vyuo vingi hapa nchini, lakini kwangu mimi kuja hapa kuja kufanya kwa vitendo kile ninachokifanya darasani, kwa kweli kimenipa fursa kubwa ya kuwa active.
Fundisha jinsi gani ambavyo mimi kama mwanafunzi nikitoka hapa chuo nikienda kule nje kwenye field nitakavyoweza kuapply nilichofundishwa darasani kwa njia ya vitendo.
Afisa muuguzi hospitali hiyo Aliho Ngerageza akipokea msaada huo anabainisha kuwa kuna upungufu wa damu katika hospitali hiyo, huku mhadhiri msaidizi wa chuo hicho Mary Kafyome akihamasisha jamii kuwa na utaratibu wa kushiriki katika kujitolea damu.
Tuna mahitaji makubwa, kina mama wanajifungua hapa hawana damu, tunapokea majeruhi mbalimbali wanakuja hapa hawana damu. Kwa hiyo tunakuwa watu wa kukimbia huku na kule kutafuta damu, lakini unapopata mdau wanakuja kujitolea kwa jinsi hii ni faraja kwetu pia.
Kwa hiyo kama Chuo Kikuu cha Tumaini tawi la Dar es Salaam tukaona kupitia kozi yetu ya Public Relations tuwahamasishe wanafunzi wetu kuja hapa kujitolea damu pamoja na kutoa zawadi mbalimbali kwa kina mama waliojifungua ili kuweza kuchangia katika harakati mbalimbali za serikali za kupunguza vifo vya mama na mtoto.
Upungufu wa damu katika hospitali mbalimbali nchini umekuwa ukisababisha baadhi ya wagonjwa wanaohitaji damu kupoteza maisha. Anet.